Haya mtazamaji, wakati tunaendelea kwenye episodi ya 13, nitaendelea kutoa shoutouts kwa kila mtu ambaye ataandika comment yake katika sehemu ya kuandika comment. Shoutouts kwa Diana Anatos, yupo mwanadada anaitwa Josephine Mtekele. Josephine Mtekele, shoutouts kwako, unasema burudani endelea, asante sana. Huyu anaitwa Sarah Enoch, unasema burudani iendelee. Yupo huyu anaitwa, unasema weka burudani. Hii nimeipenda pia. Frank, unaitwa Frank Luhaba, I mean Luhaha. Frank Luhaha. Shoutouts kwako mwanakaka. Huyu unaitwa Roda Limfune. Unasema asante sana mzee baba. Haya, unasema jamaa kuna season kali nyingi, nimeona tunaomba ututafsirie pia na The Dandy Princess. Nimeijibu comment yako kaka. Unaitwa Songa Fataki, shoutouts kwako. Haya, wengine nao wanaandika Kiarabu, sasa hiyo siwezi kusoma eh. Lakini wanasema DJ ni nzuri mno. Nimetafsiri Kiarabu hapo. DJ ni mzuri, ni nzuri mno, Mungu akubariki kwa kazi safi. Nimetafsiri Kiarabu hicho. Asante sana Grace Andrew, tuko pamoja sana. Tunaendelea kuenjoy burudani katika episode ya 13. Basi tunaambiwa kijana akawa amepandwa na hasira sana, lakini akamwambia sintakuangusha kijana wangu, na kuna siri juu ya huyu bwana, I mean huyu bibi.
熙，主，陆云溪的当家可没那么容易。
Sasa anasema Lu Yunxi, sitakuachilia tu kiti changu kirahisi.
云溪，
Sasa kijana naomba msamaha. Yeye anakosewa, binti analala na ex wake, lakini yeye akikosea kidogo anaomba msamaha kwelikweli.
日
Namwambia unajua jana nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimeenda baa kidogo nikanywa kidogo.
我不知芸娘为何会出现。
Mimi sijui hata huyu Lady Yun ametokea wapi mimi.
不 是这些。
Mwambie mimi sijali mmefanya nini.
对不起，
Mimi hata havinihusu. Naomba tu unisamehe. Unajua tu kusema ukweli, yani sijui mama anakuwaga na shida gani.
我只是想让舅母放心。
Mimi nataka nikuhakikishia hakuna kitu chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yule dada. Jamaa anajieleza hata kabla hajaulizwa.
你不必跟我道歉。你的初心是为了我们母子
Akamwambia huhitaji hata kujieleza sana.
的事，
Kwani kitu gani kinachokufanya mpaka ujieleze kiasi hicho?
你 没能有自己的子女。
彻儿就是我的孩子，
Mimi na wewe hatuna hata watoto. Akamwambia lakini Chu ni mtoto wangu.
把 彻儿
Mwambie nisikilize nikuelewe.
你不是真正的。
Nikwambie. Mwambie mimi na wewe hata hatuna mahusiano kama mume na mke. Siri za ndoa ndo zinatoka, sikiliza sasa. Jamaa akamwambia katika moyo wangu wewe ni mke wangu kabisa. Kuna siri zimetoka hapo. Mtoto wa kike anatoa mkono. Akishikwa na yule jamaa mwingine atoi.
我需要静一静。
Hebu niache mimi nimeshavurugwa, nataka kutulia. Leo binti kafunguka leo hatari. Jamaa alibaki ametoa macho tu. Aise. Haya, ngoja tuone chipicha litaendaje. Grace Andrew, shoutouts kwako. Bana wanajeshi
是有幸请到了太子，
wanatuheshimu sana kwa sababu ya kazi tunayoifanya. Kwa hiyo katika kukujibu maswali yako, kama kuna kitu chochote unachokihitaji unaweza ukawaomba wao.
尽管问。
Basi pale Zhou Yanyu aliitiwa wanajeshi na
好学
是 文艺。
kazini yake akaanza kuongea. Natumai nyinyi wote mtakuwa wasikivu wazuri.
的这些文绉绉的东西，老粗哪里听得懂啊？
Hapa kuna wanajeshi wengi. Sisi hatuelewagi maneno laini laini.
点的，
Wewe tuambie vitu tunavyopenda, tunataka kukusikiliza.
大人
Tuambie kitu muhimu, kitu kizuri.
不解呀，
Maana sentence uliyoitumia hatukuelewi.
这虽不能够窃玉偷香，
Sasa mtu mmoja akaanza kusoma kitabu fulani kwa kumuoneshea mfano kwamba anatakiwa kuongeaje na wanajeshi. Akaulizwa, hebu tutafsirie hapa maana sisi tumesoma hapa lakini hatuelewi. Lakini kule ndani ya kile kitabu aliona picha za ngono. Mheshimiwa samahani kidogo.
不耻下
Sisi tumekuwa wajinga sana. Unajua ndio vitu vyetu hivi.
愿为窃玉偷香啊！
Tukikaa kambini ndo mambo yetu haya. Yaani hivi ndo vinatupaga raha.
男 女之间私
Mheshimiwa, sisi hatuna wapenzi, sabuni ndo wapenzi wetu.
的大人和舞姬的
Kwa hiyo kusema eti tunajua mambo mengi mengi ya mapenzi hatujuagi kabisa. Kwa sababu jamani ni mcheshi kidogo, ndo comedian wao anakuaga mkorofi sana. Watu wakaanza kucheka pale. Sasa Yanyu yuko hapo tu hawezi kuongea chochote. Na leo alikuwa amemuomba kazini yake aweze kuongea na hao wanajeshi. Sijui alitaka shida, alitaka msaada gani.
咱们这儿 竟是军，
Mwamba akainuka akasema, jamani, Basi mwache kucheka.
再笑闹，
Unajua tuko kambini hapa eh.
子，
Nitamkamata mmoja nimpige vichwa. Unajua jenerali au ndo mambo yao, ndo jinsi wanavyoongeaga huko jeshini.
我们呢，夫 人
Umeona sasa ndugu yangu? Hawa ndo wanajeshi.
就爱听些市井流言。
Sasa hivi vitu vya namna hii wewe huwezi. Basi ikawa kama amedhalilika pale akaondoka kwa hasira. Shoutouts kwa mtu mmoja anaitwa Songa Fataki, ameandika komenti yake anasema, I say endelea baba. Njoo familia yetu tunaendelea kupata kitu safi. Njoo familia. Haya, huyo anaitwa Simba Jike. Kuna Simba Jike huku. Anasema unasema asante sana, tuna furaha sana. Adija Steven, burudani endelea, asante.
夫人，老夫人书房
Dada, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea.
公务的
Ni Lady Zundo amenifanya nifanye vyote vile. Naomba unisamehe.
夫人的意思，伺候便是。
Lady Zundo amekwambia ukae. Kwa hiyo bado unataka kukaa hapa?
明日我
Sawa, kesho mimi nitaongea na mama vizuri ili ya kuruhusu pia wewe uwe mwanafamilia.
入府中一事。
Binti ya kuwa mkali kabisa,
被褥的颜色过于艳丽，大人不喜。
lakini pia rangi ya hapa ndani ni inang'aa sana.
是。
Itabidi tuibadilishe pia kwa ajili yako. Asante, asante dada. Shout out kwa DJ Steven, sema burudani iendelee. Haya, huyu anasema tu movie nzuri ya kusema yeye ni nani. Amina VJ anasema burudani iendelee bosi, tuko pamoja. Haya, sasa mwamba kaja sasa.
是，
Nani amekuruhusu kuingia hapa ndani?
夫人让
Lady Yunshi ameniambia niingie hapa ndani nikae. Mwamba akamind kinyama.
说我今晚留，
Kwa hiyo Yunshi wewe ndio umemwacha aingie humu ndani, sio? Ina maana hauna wivu na huyu mwanamke?
你想留下，
Wewe unataka kuishi hapa au?
宋 大人
Mimi nataka tu nikae hapa nikutumikie.
跪着，
Basi endelea kupiga magoti hapo mpaka jioni.
怎么？
Vipi, kuna tatizo?
愿意。
Nitafanya hivyo, nitafanya hivyo. Shout out kwa mwanadada anaitwa Mariam. Huyu anasema DJ burudani iendelee, goma linaanza kusikika likivuma.
已经传遍，
Tupo pamoja DJ. Unaitwa Zindera kutokea Mahonda.
出身红尘，他怎么能顶替陆云溪呢？
Nafikiri huyu dada ni mzuri, anaweza hata akakaa katika nafasi ya Yunshi.
啊，透露
Sasa uambie watumishi wengine wote kwa siri siri, sawa?
说小少爷的生辰似乎
Kama lolote likienda vibaya katika birthday ya Yunshi na ya Nyu, wataingia kwenye matatizo.
老夫 非同小可，出去。
Lakini sasa kila mtu ikitokea watu wamejua itakuwaje?
那也是他陆云溪的，
Yunshi lazima sifa yake iharibike.
有什么关系？
Hawezi kuja tu kwenye familia yetu akaanza kujifanya yeye mjuaji.
芸娘不是个安分的，
Na huyu bibi niliyemleta Lady Yun, huyu sio wa kuchukulia mchezo mchezo.
就借他。
Haijalishi ni kwa namna gani Yunshi atamsumbua sumbua, nina uhakika kwamba Lady Yun hataniangusha. Haya, shout out kwa huyu anaitwa Lilian Lewis. Sema mimi ananikera jamani, si aseme jamani. Sasa sijui anamkera nani anamkera. Haya, tunaendelea mbele. Esha Mohamed unasema huyu binti mbona amwambii jamaa kuwa mtoto ni wake?
这棵树是你嫁我时种下的，
Hii miti mitatu tuliipanda katika siku ya harusi yetu, na tangu wakati huo tulikuwa na furaha sana.
不会 让芸娘离开。
Wala usijali, nitamwambia aondoke.
月
Kamwambia yenyewe unisikilize.
商量
Mimi nilikuwa naenda kumwomba mama amweke huyu mwanamke abaki awe mke wako mdogo. Akamwambia kwani wewe haikusumbui? Akamwambia tena mimi nafurahi kwamba angalau pia na yeye atazaa mtoto, na mimi utakapopata mtoto nitamlea vizuri kama ulivyomlea Cha.
一样，养父芸娘为
Kwa nini basi usimuoe?
科尔，
Mimi nitaendelea kuishi na Cha kama kawaida.
你真的一点都不在
Kwa hiyo wewe haujali chochote kabisa, haikusumbui kabisa. Unajua tumeishi miaka 7.
明白我对你的心。
Mimi nikadhani labda pengine unalielewa penzi langu kwako kwamba mimi sihitaji mwanamke mwingine zaidi yako.
是我的过错。
Unajua ni makosa yangu eh?
我们是互取所需。
Mimi na wewe ni kama tunasaidiana tu.
若我当初知道，
Kama ningalijua itakuwa hivi, labda nisingeolewa na wewe. Yunshi, unasemaje? Kidogo wakasikia wanaitwa huko.
车 少爷带走了，要你们也过去。
Lady Zhu amemchukua Cha, twendeni haraka. Wakakimbia huko ndani. Wanafika kule wanamkuta Cha yuko na bibi yake pale.
母亲，
Mama, kuna nini? Mama, baba. Cha akawakimbilia wazazi wake pale.
少爷先去后屋，
Walinzi,
大胆！
hebu mchukueni huyu mtoto pamoja na mama yake, hakikisheni wako hapo.
您这是做什么？
Mama, unafanya nini?
滴血验。
Leo napima vinasaba DNA. Binti alitetemeka.
Inatakiwa sasa mama anataka ajue kweli mtoto wake wa kiume huyo ni mtoto wake kweli wa kumzaa.
母亲，滴血验彻儿是我。
Mama, hata ukifanya hivi haina maana eti mpaka uthibitishe kwamba ni mtoto wangu wa kumzaa. Kwani hayo mashaka yameanza lini mama?
府中尽是
Hapana, kuna tetesi nyingi sana zinazoongelea kuhusiana na wewe.
身世怎？
Na sasa unajua huyu mtoto huyu atakuwa mrithi wa utawala hapa siku zijazo. Tusije tukajikuta tumempa mtu serikali ambaye hahusiani na sisi. Mama yake naye unaambiwa, binti naye alitetemeka.
最喜欢
Hivi mnajua mjukuu wako anakupenda sana mama.
以明
Na sasa ni mkubwa kujua mema na mabaya.
母亲，星座让亲人
Mama, hebu kwa nini tunafika mbali kote huku mama? Ni nini nilichofanya tena kinyume na wewe?
彻儿的清
Sasa huyu ni mtoto asiyejua chochote.
啊，我老婆
Ikiwa basi itajulikana kwamba labda ni kweli ni wa kwako, alafu pia mimi ndo nimekosea, basi nitakubali kwamba anichukie, lakini inabidi tuthibitishe. Binti moyoni akaanza kujisemea, sasa hapa tukipimwa imekula kwangu. Sasa vipimo vinaletwa.
来人！
Akaona mama, akaona huyu binti ataleta shida. Binti akaanza kufanya vurugu, aharibu vipimo. Vunja vunja vipimo pale. Wakati akiwa anaanguka pale akamuinua mtu mmoja tu. Wewe unadhani wewe atakuwa nani kama si kazi? Ni mtu mmoja tu anaweza kufanya hivi. Mwamba huyo hapa kashafika. Shao Chuye.
姑母这是怎么回事？
Kwa hiyo shangazi, ni nini ambacho kinaendelea hapa?
且 认亲，亲没认上，
Uliniambia nipime damu, hata hawajamaliza kunipima, umewaleta na wao unataka uwapime?
定彻儿，
Au unafikiri labda pengine huyu atakuwa ni mtoto wangu mimi, au unamaanisha nini? Jamaa yuko karibu na ukweli lakini hajashtuka.
又胡说！
Ah, ujinga tu unafikiria.
这混世
Chuye, mbona unafikiria ujinga namna hiyo? Unataka kunikosea tena adabu eh?
大将军，我们周家的家，
Tafadhali Jenerali, hili ni swala la familia yetu, tunakuomba tafadhali, ikiwezekana ondoka.
你请请。
你那么紧张做什么？
Kwa nini kwanza umepata wasiwasi namna hiyo we mwanamke? Binti anamwangalia hivi anafikiria jamaa sijui atamrukia.
要赢了，
Ah, mama natamani hiki unachokifanya
是周家的事。
nijue ni nini kitakachotokea baada ya kufanya kila kitu. Akaenda akakaa kabisa. Fika kaketi pale.
我
Akasema sasa ngoja niulize maswali.
倘若彻儿真的是我的孩子，
Kama cha kweli ni mwanangu labda wa kumzaa, tuseme sasa ndio hivyo.
不知姑母作何打算？
Hebu tuseme hapo shangazi utafanyaje?
楚义啊，你父母都已不在了，
Ah, Chuya. Wazazi wako walishafariki, si unajua?
真是
Sasa kama huyo angekuwa ni mtoto wako,
姑母定会
mimi ningetenda haki tu.
让彻儿认祖归宗。
Ningehakikisha namrudisha mtoto huyu kwako, si mwanao? Mama alivyozungumza yale maneno kidogo, upande huu tafrani unaambiwa.
不过，
Haya, mimi nina swali jingine.
你的孩子
Sasa tuseme kama ukapima alafu ukakuta huyu cha si mtoto wangu,
有大将军的罪名。
je, utafanyaje? Sasa nani atakayetukanwa?
刘云的性格一向直率，
Unajua kabisa jinsi ambavyo Liuni amekuwa mwanao anayekuheshimu.
后宅的阿脏
Mwisho wa siku unajua kama huyu binti pia hata kuchukulia poa.
善罢甘休。
Bibi akafikiria mambo mengi sana.
无妨，
Akasema usiwe na wasiwasi.
周家的清誉，
Swala la heshima katika familia yetu kuharibika lisikumize kichwa. Mimi bado niko tayari kwenda mbele. Unaambiwa bibie huyo Lady Zhu bado yuko tayari kuendelea mbele. Hao wawili wanatetemeka hatari. Sasa kama mtu ni mtoto wako unatetemeka nini? Unaona kabisa sasa, unajua hao wanajeshi wameshazoea jinsi ya kupata ukweli kwa watu. Akikufunga hivi kama anataka kupata ukweli, wewe umetumwa na nani? Ehe. Wanajua, akikuangalia tu hivi anajua huyu anadanganya, kuna kitu bado anaficha. Ni mafunzo yao ya kijeshi wanayo tu. Kwa hiyo sasa alipomwona binti anatetemeka design ile, alielewa na aliona jinsi wanavyominyana pale kwamba jikaze bwana.
那便验吧，
Haya mama, tufanye jaribio, sio issue. Tunaona sasa hapo Yanyu akakubali. Binti huko ndo kabisa katoa jicho hafai.
向所有人证明，
Kama unataka kuthibitisha mbele ya kila mtu, basi tulifanye hilo tena kwa haki, lakini tutumie vifaa vipya.
样这 般新的器具，
滴血验亲终归不是什么好事。
Hatimaye sasa umeanza kunielewa mwanangu, eh? Unataka tufanye vitu vizuri, sio?
对，
Hili ni swala ambalo linahusiana na heshima ya kwetu sisi sote, ikiwemo na Yunshi pia.
不 仅要验，还要好好的演。
Haya basi, vipimo vikiwa vinaandaliwa kule, mwamba akamshika mkono mpenzi wake akamwambia, wala hata usijali mke wangu. Binti anamtolea macho hivi, anaogopa kweli kweli. Sijui jamaa alikuwa anajiamini nini. Shout out kwa mtu mmoja anaitwa Baraka Mubake Alexi. Unasema umeikubali sana hii. Baraka Mubake Alex. Huyo anaitwa Alin Nionkuru. Mama akamwambia mwanae, cha,
母亲要扎你的指尖放血，
kuna namna anahitaji damu kutoka kwenye kidole chako. Mtoto akamwambia, mimi ni mwanaume, siogopi kutolewa damu kwenye kidole. Vyombo viko pale, unaambiwa mtazamaji. Mama inabidi amtoe mtoto wake damu yeye mwenyewe. Sasa inatakiwa ipimwe DNA pale. Sasa mama anamwangalia mwanae, vipi, yaani kwamba inauma? Mtoto anamwambia niko sawa. Basi damu ikashushwa pale. Sasa wenyewe wana namna yao ya kufanya. Labda na wewe unaweza ukafanya ili jaribio mtazamaji. Sasa sijui kama yale maji huwa yanawekewa kitu gani, lakini vibakuli vinawekwa pale, alafu kila mtu atakiwa aweke damu yake pale. Vibakuli viko viwili. Kwa hiyo basi damu ya mtoto iko kwenye vibakuli vyote. Alafu baba huyu na baba huyu kila mtu akaweka damu kwenye kibakuli ambacho kina damu ya mtoto. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuangalia sasa, tutajua sasa hapo ni nini ambacho kitatokea. Damu ipi itaonesha labda pengine mtoto ni wa nani. Hebu acha tuone. Mtoto naye yuko bize. Mtoto akasema damu yangu inaelea. Mwamba naye yuko macho pale anataka kuona kinachoendelea. Sasa damu ikizama na damu ikielea ndio nini? Wewe endelea kufuatilia tu.
母亲，您看看清楚。
Mama, haya njoo uangalie kwa makini mama. Basi mama akasogea pale. Akaangalia. Wakati wa kuangalia mama akashindwa kuelewa. Inaonekana mtoto ni wa Zoe Nyu. Mama haelewi imekuwaje. Jamaa naye mbona kama inamchanganya ile, anashangaa vipi?
看清楚了，以后谁再嚼舌根子，乱跪！
Nyinyi wafanyikazi wapuuzi, ole wenu nisikie tena mnasambaza sambaza kelele kelele za kipumbavu huko nje. Ondokeni haraka. Ni ajabu sana, sijui imetumika triki gani. Imeonekana kwamba mtoto ni huyu jamaa.
扰了，
Jamani, samanini sana kwa usumbufu kwa yote yaliyojitokeza hapa. Binti mwenyewe kadua haelewi, yani hajui kilichotokea.
我们走。
Unajua kuna wakati unaingia kwenye msala unafanya tu kitu, unasema tu Mungu atanisaidia. Hauelewi nini kitatokea baada ya hapo. Sasa mchizi huko yeye mwenyewe kadata. Ameweka damu yake pale lakini haelewi. Kwani imekuwa kuwaje? Yaani imekuwa kuwa vipi kwamba mtoto ni wa jamaa? Yaani anaangalia vibakuli vile haelewi, kuna damu inaelea, alafu kuna damu ambayo imezama. Kwa kumbe mtazamaji, kama mtoto si wako, damu yako itakaa juu, ya mtoto itashuka chini. Lakini kama mtoto ni wako, damu zenu zote zitazama, zitakuwa chini kwenye kibakuli, zitaenda chini zote. Sasa jaribu na wewe pia kama unataka kufanya DNA, fanya hivyo. Unaweza kukuta huko mahospitali wanafanyaga hivyo. Alafu tunalipia pesa nyingi.
换了3次，
I say nimebadilisha formula zaidi ya mara tatu.
除将军身上的毒素，
Lakini bado sumu ambayo inausumbua mwili wako inaonekana haipungui kabisa.
早些张。
Sasa tufanyeje sasa?
吴太医，
Sasa Dr. Wu,
这滴血认亲一事，
hivi vipimo vya damu vinaweza kweli kuleta majibu kwamba huyu ni mtoto fulani, huyu ni mtoto fulani?
血脉宗亲，
您稍，
Ndio, nimefanya utafiti mara nyingi, inawezekana. Sasa akaanza kumuelekeza cha kufanya. Yeye akaweka damu yake pale. Akaweka na damu ya kamanda pale. Sasa anamuonesha. Ajabu ni kwamba ile damu ikazama.
这也相融的药粉很，
Yaani zote zikazama chini. Akamwambia kuna aina nyingi ya kufanya kile nilichofanya hapa.
药粉。
Ni mbinu tu, kuna mbinu ukitumia basi damu inaweza kwenda chini alafu ya mwingine isiende chini. Sasa tunaona kuna kikaratasi kumbe ambacho kilikuwa kina damu. Lakini pia kuna namna umeona anafanya mkono design fulani, kuna dawa ilikuwa inawekwa kwenye yale maji. Kwa hiyo inaonekana hapo mwamba mwenyewe sasa master of the game ni Zoya amewachezea akili haraka sana.
将军，现在就
Mheshimiwa, tayari watu wetu wako tayari, tunasubiriwa Chibei. Sasa shida. Hebu nenda kathibitishe kitu kimoja kwa ajili yangu. Hebu fuatilia zaidi mwanamke wangu anaendeleaje.
大人，少夫人和稳婆的关系甚好，当年我给了她不少银钱，她这些年也一直好好。他活着便是个隐患。
Hivi mheshimiwa, kwa nini mke wako tusingemzawadia silver nyingi, yani fedha nyingi?
你亲自
Maana yake ni mke wako kwa miaka sasa. Kamwambia hapana, usifanye kitu chochote.
我和云溪在一起的。
Na yoyote yule atakayeingilia sisi wawili kwa pamoja, huyo atakuwa amenitafuta mimi hasira.
真实身份？难道周彻真是萧楚仪的孩子？
Sasa tazama huyu bibi ambaye basi tumemuona hapo Lady Yun. Yeye ameshajua kwamba yule mtoto Cha ni mtoto wa Chuyi na ameijua ile siri. Kwa bahati mbaya aliondoka pale kwa woga woga. Najua tena hao wawili walikuwa wakiongea huko ndani.
你去解决稳婆。
Kwa hiyo kwa haraka haraka wakati wanaongea yule bibi alisikia, ndo akashtuka sana kujua kwamba Cha si mtoto wa huyu jamaa. Ndo kuondoka kwa woga akadondosha na hereni. Sasa jamaa ameamuru kwamba bodyguard wake akamtafute yule bibie. Mama mtoto amelala na binti, I mean na kijana wake pale. Yaani anamwangalia hivi tu haamini kama matokeo yamekuja vile.
夫人，已 经备好，夫就在角门外候着。
Mwambia lady, bibie, mwalimu wa mtoto anamsubiri kule akamfundishe. Haya, huyo anaitwa Alin Nionkuru.
真的要
Umeandika komenti yako, tuko pamoja Elin Nionkuru.
照顾好彻儿。
Chiushi alikuwa ameandaa matunda kama kawaida kwa ajili ya jamaa. Basi hiyo ilikuwa ni kwa ajili yake. Shout out kwa mtu mmoja anaitwa Evelyn Motong. Hii ni ripoti ya kule sasa panapoitwa
我知佛门清净之地，本不该卷入红尘之事，可有
kule wanajeshi walipofariki wengi. Sasa hii ndio ile sehemu, ni kama hekalu fulani ambalo linatunza, ni kama makaburi yaliyowekwa sehemu moja.
压 起当人，
Wengi waliharibika kwa moto na nini.
阿
Kwa hiyo mara kwa mara unaonaga hapo Shao Chuyi anaendaga kutembea hapo,
弥老衲自然尊
na kuna baadhi ya vitu alimuomba huyu mzee kumsaidia, na huyu mzee alimwahidi kwamba atamsaidia.
皆。
有劳方丈，
Kamwambia basi sawa, naomba usimwambie mtu yeyote.
烦请替我保密。
啊，对了，小施主，
Lakini mheshimiwa, pia
将士家书的陆施主正在偏殿祭祀。
nilikwambia kwamba kuna barua nyingi ambazo nimezihifadhi pia, ambazo nafikiri labda wewe unahitaji kuziona pia.
方丈，
Kumwambia hapana, si kwa sasa, asante sana.
我这就去当面向他致谢。
Yoyote basi ambaye pia amewahi kuja hapa au anakujaga hapa kwa ajili hii, mshukuru kwa niaba yangu. Haya, taendelea kusoma komenti yako kama kawaida.
过几日就是中秋，儿媳恐不能来看你。
Katika majira kama haya nilishindwa kuja kukutembelea kwa sababu ilikuwa ni wakati wa ibada zetu, na leo nimekuja tena.
周家家祭，儿 媳将正式成为周家主母。
Nataka kuwa kiongozi hapa. Binti akaongea akasema, mimi nataka pia kulipa kisasi, na wewe tu ndio peke yake utaweza kunisaidia. Wewe Chuyi, wote ni familia yangu. Yaani wewe pamoja na Chuyi wote ni familia yangu. Anaongea na nani? Wewe endelea kufuatilia utaelewa tu. Haya, shout out kwa mtu anaitwa Mwajuma Msombwa, umeandika comment nyingi sana. Nimeziona zote.
儿
Shout out kwa Rukia Omari pia.
有凶险，
Binti anaomba anasema safari imekuwa ngumu na kila mara napata kukutana na vikwazo, lakini natumai Chuyi pamoja na Cha wataishi maisha ya furaha na wataishi maisha ya amani.
无论可以平安顺度过余生，
Mimi niko tayari kwa hilo.
由我一人承担便好。
Mimi niko tayari kuteseka peke yangu. Hakutegemea kama kuna mtu yoyote atakayeingia hapa wakati akifanya ibada yake. Lakini cha ajabu jicho likamtoka kweli kweli wakati anafanya ibada yake. Mwamba amemfuata humo humo ndani.
Shout out kwa Rukia Omari, sema DJ kazi nzuri. Asante sana Lizzy Oldian, nasema burudani iendelee. Na huyu mwingine anaitwa Nisforian Joseph, nasema burudani iendelee. Unasema Audax Sebastian, shout out kwako, burudani iendelee. Justin Ladislaus, burudani iendelee.
一些人，你那么紧张。
Wakati tunafanya vile vipimo, mbona ulikuwa unatetemeka sana? Ni kitu gani kilichokuwa kinakufanya unaogopa?
我怕影响彻儿。
Nilikuwa naogopa tu kwamba nisije nikaiharibu sifa ya ile familia na hasa kumkatisha tamaa mtoto wangu. Ah, una uhakika kilichotokea pale ni sawa?
中秋、清明佳节，你都
Wewe unajua kila kitu we mwanamke, isipokuwa kuna kitu unanificha na unakijua.
我内心有愧，
Basi mimi niseme naona aibu tu kwa kila kitu ambacho kimetokea pale.
想 彻儿。
月儿，
Hebu nikuulize Yunshi.
彻儿的生辰，
Je, huyu mtoto aliyezaliwa katika hii tarehe ya 30 ni mtoto wangu?
对吗？
Si ndio? Si mtoto wangu, si ndio? Alimuuliza binti alitoa jicho. Unajua kuna wakati ukiulizwa kitu unashindwa kukataa.
只有把周彻的身世告诉萧楚义，或许才能保命。
Haya, wakati huo basi yule Lady Yun unaona anakimbia kweli kweli. Alitaka kwenda kumfahamisha sasa General Commander yule kile alichogundua kuhusiana na siri ambayo anafichwa. Lakini siku ile mvua inanyesha kweli kweli na inaonekana pana mtu hataki huyo binti afikishe hizo taarifa, ambaye huyo mtu ni Zoe Yanyo. Basi jamaa akamwambia, mimi nilijua wewe ulipata ujauzito siku ya harusi yetu, unakataa?
彻儿是我们结婚，
Binti kukataa kwenyewe anashindwa. Jamaa hadi machozi akaanza kumlenga.
彻儿的生辰
Cha alizaliwa tarehe 9.
31，
Tarehe 9, kati ya tarehe 9 ya mwezi wa 5.
我怀他的时候，
Nilipata ujauzito baada ya Yanyu kupata taarifa zako kwamba wewe baada ya Yanyu kuletea taarifa zako kwamba umefia vitani. Kumwambia wewe unanidanganya, ni uongo tu. Shout out kwa Flora Saidi, asante sana.
你敢再演一次吗？
Jamaa akamwambia basi kama hicho unachosema ni ukweli, twende tukapime mimi na wewe tu na mtoto wetu.
想测
Akamwambia kama unataka kufanya hivyo ni sawa, tufanye tena.
测 一次好了。
Binti anajikaza kama vile ndio anajiamini. Akamwambia mimi niliolewa mara moja tu na wewe,
婆母如下人嘲讽，几年来
na kwa sababu hiyo sihitaji kutukanwa na mtu, na kila mtu.
连带彻儿也不被婆母。
Na basi ni kwa nini yule mama amdharau mwanangu kiasi hicho? Yule ni mtoto tu, kwa nini apitie mambo yote haya?
你怎么？
Halafu si ni mwanafunzi wako, unawezaje kumfanyia vitu kama hivi? Haya, huyo anaitwa Anna Naliaka, anasema burudani iendelee, twende nalo ili DJ.
我只想听一句实话，
Mimi nataka kujua ukweli tu.
希 望你个
Hivi unajua ni kiasi gani nahitaji kuwa na mtoto na wewe?
彻儿像我，他跟我想，
Mtoto ambaye atarithi kila kitu kutoka kwangu.
我喜欢我的，
Mtoto ambaye anafanana na mimi kila kitu.
从小就是个都能生。
Hebu nikuulize, yule jamaa yule kazini yangu Zoe Yanyu, yule hayuko vizuri, mimi namjua.
我不信。
Kumbe ndo maana unamsaidiaga sana kazini, eh? Anamjua ndugu yake hayuko sawa.
周艳月她不是天生，
Unajua Zoe Yanyu si kwamba alizaliwa akiwa hivyo.
如果她不行，
Alikuwa tu yuko vizuri, unajua.
我怀了她的孩子，
Na tena hawezi hata kumbebesha mimba Lady Yun. Akasema haiwezekani. Kwa hiyo kumbe binti anajua kila kitu. Akamwambia na kama huamini,
我与她再生一个便是。
basi mimi na wewe tutazaa mtoto mwingine.
陆云熙，
Akamwambia Yunshi,
你可敢向母亲的？
hebu nikuulize, bado una uwezo wa kujiapiza mbele ya kaburi la mama yangu? Sasa hapa ndo tumeelewa kumbe hapa yuko mbele ya kaburi mama yake na huyu kijana huyu hapa.
熙，
Mwili wake, yani mabaki ya mwili wake yamehifadhiwa hapa.
不是。
Kwa hiyo anajiapiza, huwezi amini, anaapa na vidole vitatu viko juu kwamba mimi Yunshi ninaapa kwamba yani mtoto yule sikuzaa na nani?
哎呀，我求你了，
Sikuzaa na huyu Shao Juyi.
我怀的可是您的亲。
Sasa angalia huku upande huu Zoe Yanyu anajua kama ile siri ikienda kutoka basi litakuwa lolote litaweza kutokea, na mkononi ameshika kisu.
便是念在此，
Akamwambia ninajua kwamba Nikitaka kukuacha unaweza ukakaa kimya au lolote inaweza kutokea pia. Nisingetamani uharibu sifa ya familia yangu,
是我和云溪的孩子。
na pia mimi sihitaji kuzaa na mtu mwingine yoyote zaidi ya Yunshi.
你不配。
Amwambia hata wewe ustahili kubeba mimba yangu mimi. Akamuua pale pale. Haya, huyu anasema burudani iendelee, anaitwa Loveness Stanley. Baraka mengi, asante. Steven Juma, tuko pamoja.
不要用自己的生命起誓。
Jamaa akamwambia hauna haja ya kujiapiza uongo. Mimi sasa basi imetosha basi tuseme mimi nimekuamini. Maana jamaa anaona mpaka dada anajiapiza kabisa. Naona sasa huyu anakwenda ni mbali sana.
你说不是，
Akamwambia basi inatosha, nishakuamini. Haya, anamwambia basi vyovyote utakachosema, chochote kile utakachosema, mimi nitakusikiliza na kuelewa, nishakuelewa. Shout out kwa mtu mmoja anaitwa Maselehe Juma. Unasema kazi nzuri. Mayasa Majidi unasema burudani iendelee. Zainabu Kakozi, shout out kwako. Asante sana DJ, nafurahi sana kutuburudisha na kukubali sana. Wewe hujasema jina lako. Aya, asante sana. Lakini vile vile pia natoa shoutouts, unajua comment nazo nyingi afu sikuzisoma kabisa, kwa hiyo inabidi tu nizipunguze punguze na namna hiyo. Huyu anaitwa Mohamed Suleiman anasema burudani iendelee pamoja sana. Shakila Kasho anasema leo umewahi, okay. Kumbe kuna kuwaiana. Aya, Diana Athman unasema una enjoy sana pamoja sana. Kama unafurahia basi hiyo ndio kitu mimi nataka. Mambo yakiwa mazuri basi hicho ndio kitu ambacho hata na mimi pia napenda. Burudani ikiwa inamiminika namna hii na wewe una enjoy, basi raha sana. Haya mtazamaji, nipende kuwaambia tuna channel zaidi ya moja ya YouTube. Ikiwa basi huoni kama labda huku tumeweka mwendelezo, unapaswa kuingia kwenye channel yetu nyingine na ukaendelea kuangalia tamthilia. Usikae kwenye channel moja tu eti ukiwa unasubiria movie eti oh, mimi ndo naipenda ile. Movie zote huwa zinakuwa nzuri na mimi sijawahi kuchagua movie mbaya. Watu wengi wanajua jinsi ambavyo mimi wanachagua movie. Huwa nakuwa makini sana katika kuselect movie. Mara nyingi movie ninazochagua zinakuwaga bora kabisa. Kwa hiyo basi usijiwekee uzio, usijiwekee ukomo ukajifunga kana kwamba eti movie fulani ndio kali, sijui nyingine sijui ikoje, uielewe. No, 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 no. Movie zote ziko sawa. Wewe jipe muda tu. Kuna movie nyingine unaweza kuzielewa ukiwa umetazama na kufika angalau hatua kidogo. Yaani umefika mbali kidogo ndio unaanza kupata vitu vinajifungua vyenyewe. Hata sisi hatuangaliage episode moja au trailer tu alafu ukaachia hapo. Unaweza ukaona trailer nzuri lakini kumbe picha sio nzuri. Kwa hiyo inabidi tutazame. Unatazama hata episode 30 au unaangalia episode 45, alafu baada ya hapo unakuwa sasa picha umeanza kuielewa kidogo. Ndio sasa unakuja rasmi kwa ajili ya kuifanyia kazi. Basi ndio tumeikamilisha episode namna hiyo. Tutaendelea basi baada ya hapa. Natumai utaendelea kunifuatilia. Asante au shoutouts pia kwa Doreen Amos. Tuko pamoja sana. Amiri, unaitwa Amiri Hashim. Unasema bora tu jamani, nilikuwa naingoja sana. Yaani hii ndio movie ninayoipenda. Na DJ ikiisha hii tutafutie ingine kama hii. Haya bana. Huyu anaitwa Roda la Lunyugu. Huyu anaitwa Muhim Mpundu Grace. Anasema hii ndio kali. Haya. Haya, huyu anaitwa Lili na Shela. Sema watu wameshawahi kitambo hapa. Basi na mimi na enjoy hapa. Haya, asante sana. Tuko pamoja. Shout out pia kwa mtu mmoja anaitwa Mpawe Nayo. Tuko pamoja. Unamwaga makopa tu. Huyu anasema DJ kazi nzuri sana, unaitwa Aziza Saif huko Saudi. Huyu mwingine anasema leo wa kwanza jamani. Haya basi, asante sana mtazamaji, tunayo channel yetu nyingine na itangaza tena na tena na tena. Na kama mtakuwa basi mtasubscribe kwa wingi katika channel hii mpya, mtanifanya tena mimi ipate nguvu sana mnapotaka niwekee episode nyingi.
Nitakuwa naweka episodi nyingi kweli kweli. Basi wewe cha kufanya subscribe katika channel hiyo, nimeweka linki hapo kwenye sehemu ya comment.